Welcome to Africa's number one reality show. This is, of course, Hello, Mr. Right Season. My name is the Eagle himself, the Duke of Kakamega, Dr. Ofweneke. Of course, asanteni sana to each and every single person who keeps on tuning on the show, whether it's on YouTube, whether it's on our StarTimes on app, whether it's on our decoder on Rainbow TV. Asanteni sana, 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 sana. This is Hello Mr. Right Season 4, powered by StarTimes Solar. StarTimes Solar, power your life. Ladies and gentlemen, it's been such an amazing mid of the season. Things are just turning out in a weird way. Mtu anaingia ako na mataa yote, akitoka kwa peke yake. Wengine ni wafupi, wengine wanataka watu wako dark, dark, dark of the dark of the blue. Women don't know what they want. I think that is what I'm concluding at. Sadiq, kabla watu waingie, hebu tusengenyane. Ni nini happen hapa?
Hata mi sielewi kunaendaje.
Confusion.
Though pia kuna maboi pia wanachoma.
Kama nani? Bro, tumeleta mpaka msee mwenye ako reformed, literally. Ako na tabia mzuri, alikuwa ndani akatoka, bado amekataa.
Mi nilikuwa naona ni kama hawako sure amereform, walikuwa wanaona bado ni gangster.
Ah, unaweza kwa pia labda hao ndio magangster wenyewe. Ladies and gentlemen, are you ready for the show? No, are you ready for the show? All right, let me invite Michael Driver, Michael, also the beautiful influencer, of course, the content creator, a mom and a wife. Ladies and gentlemen, the amazing lady, Risper Faith, wapi kelele? Whoa, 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 come over here, come over. Come on. How are you feeling?
I feel great, baby.
You okay? I love the shoes, God damn it.
Thank you. They're called Dio.
Hey, is that called?
Jadio.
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 Ni kama wale wa Don Julio.
Jadio.
Jose Cuervo. All right. Ladies, how are you feeling?
Feel great.
You excited?
I'm happy to be here. I'm excited, guys.
Kabisa?
Kabisa.
Who was your favorite Mr. Right in last week's episode?
Favorite according vile mimi napenda ama
Nani uliona ni kama alikuwa na vibe?
ule wa makuku, ule mrefu. Namkumbuka?
Check me, you had to.
Sasa si anauza kuku, sasa nini nyingine?
Yaani lazima kuna msee wa makuku. Haikuwa msee mwingine. Ah, sawa basi tumekubali.
Chakula kuku.
Ah, nyamaza na sura ya kuku. Jana lunch. All right, ladies and gentlemen, I think it's time now for us to invite Mom. Risper, do it for us.
Mama di mama.
Ehe. Ehe.
The one and only.
Ladies and gentlemen.
Beautiful.
Ehe.
Get him, guys.
Ba, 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 ba.
Red Hood. Leo mama ametuamulia. Na cheki.
Your skirt, the sooner it started.
Ni kama allowance imeongezeka huko nyumbani.
Ni kama
Mzee ameanza kukuongezea.
You see, huwa mnafikiria tukifika age fulani, saa zile tunapata daughter in law, we are supposed to look shabby. A married woman can never afford to look shabby at any age in her life.
Given time. Exactly.
Every time.
Because number one, she has her money.
Amen.
Okay.
And number two, she has the husband's money.
Okay.
She's living on double income. I can't afford to look shabby.
Okay. Wow.
Say no more.
Alafu, compare ni kubwa.
Sana.
Eh? Manake at 50, you're competing with 40, 30, imagine sometimes up to
30, 20.
20.
20.
Ah, mna mashida, mna kala mashida sana.
How embarrassing, how embarrassing. Exactly,
Nawaambiaga.
Tunateseka ofu, tunateseka sana.
exactly.
Mna shauri yenu.
So you don't have to look your age and you don't have to tell everybody you're poor.
You only think your age, but you don't have to look your age if you're
Exactly,
Exactly.
older.
exactly.
You look beautiful.
Thank you, ma'am. All right.
Thank you.
Welcome, welcome to the show.
So I'm looking forward to Sadiq being not taken away this time.
Nakwambia raundi atatolewa hizo mandevu wajue kama ni fake kama ni original. Wajue vile walimkaribia sasa. Let's appreciate Mom Gertrude Mungai, ladies and gentlemen. And now, without wasting too much time, might be our beautiful people.
Unajua mama anapatia wasichana run for their money.
Eh? Nakwambia hawa wasichana bado hazifikia mamsi niliwaambia.
Hawezi.
Hapa tu hata mwingine achiu huko Tiffany anachiu card. Sijui mwingine hapa na macho sijui Regina. Hamwezi bado.
Seriously?
Slide, slide, zilikuwa zenyu.
I was much calmer then. Saa hizi ndo natakikana kuwaka moto.
Oh. What happened?
Moto ilizima.
I was calmer.
Ndio iliwaka.
Eh? Inawaka with age.
Oh. Oh, by the way, hujui ukifika 50, ukishafika hiyo menopause, usiku kuna joto mingi.
It's a reverse right now.
Haujui?
Wewe umefika huko?
Unajua mama wa 50. Ah, si mimi nimekaa nao. Najionanga. Najionanga.
I think you're very idle.
Usiku wanachemsha sana.
This girl is idle. Na mama wa menopause saa 9 za usiku.
So ladies and gentlemen, let's welcome our ladies.
Haya, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
Are you Mr. Mr. Right? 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 Come on, come on, give me love. Come on, baby, you know I'm the one. Kuja, kuja, nipe love. Come on, baby, najua you're the one. Come on, come on, give me love. Come on, baby, you know I'm the one. Kuja, kuja, nipe love. Come on, baby, najua you're the one. Mr. Mr. Right. Are you Mr. Mr. Right? Are you Mr. Mr. Right? Are you Mr. Mr. Right? Mr. Right. Mr. Right. Mr. Right. Mr. Right. Anafanya roho inaflata na anafanya anataka. He look at her and he wondering if she's the one and she's doing the same, yeah. Mr. Mr. Right. Are you Mr. Mr. Right? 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 They walking in, they be two by two. Na wamefurahi yani roho juu. He look at her and he wondering if she's the one and she's doing the same, yeah. Anafanya roho inaflata na anafanya anataka. He look at her and he wondering if she's the one and she's doing the same, yeah.
Tumefika mwisho.
Nakwambia napenda hii kazi, napenda.
Wametuletea salamu alaikum.
Nakwambia walaikum salam wa salamu alaikum.
Karibu sana. Usimsalimie kwa mkono, afai.
Karibia kwenye microphone.
Usimsalimie kwa mkono huyu. Mimi peke yangu ndo niko allowed.
Najua kwani unafia sijui.
Na usisonge songe hapa.
Mimi ni mtu niliishi Iraq.
Unaitwa Nargis? Nagris.
Mimi niliishi Iraq.
Hakuna.
Najua hizi vitu.
Na
Nargis.
Nargis.
Ah.
R lazima tuseme R. Ah, Nargis, karibu.
You understand Swahili?
I do, I do.
Okay, karibia kipaza sauti. Ah, habari ya leo?
Nzuri.
You okay?
I'm fine, alhamdulillah.
Mbona? Oh.
Umesikia? I'm fine. Alu what?
Alhamdulillah.
Masalkeri, masalkeri, masalkeri.
Ah. Welcome to the show.
Ah, mbona uko single?
Thank you. Well, honestly, I'm open to be with new people, but
With us?
I am most importantly,
Where, Nargis, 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 you will cool down. You will cool down. You are open to be with us people.
okay.
Sisi ni viumbe.
Yes, new people. As I said, I'm open to be new with new people.
You are calling us men people? Sisi ni people. Okay, ni sawa.
Why are you single?
I'm still looking for somebody who can most importantly be respectful towards me.
Well, last time I was respectful.
Not really. I would really appreciate somebody to be very considerate of my boundaries as a Muslim.
What are your boundaries?
Boundaries zako ni gani?
Well, my boundaries,
Ushikwe nywele. Huh.
before marriage, there's certain boundaries that I've, like, as a Muslim, have kept for myself. So I would really, for example, yes.
Like no sex before marriage? Ai. Ah. Utajioa mama.
Sorry to disappoint, but exactly.
You two are not representing everybody here.
Nargis, tunauliza swali moja. Because we have different types of men here. So since you said you're very strict on the boundaries and of course, and even your religion as well.
Yes.
Are you open-minded to even probably get involved with a Christian?
A Christian.
Yes, as long as he respects my boundaries.
Would you want him to slim?
Sorry?
Lazima slim.
Unataka asilimu, asilimu.
Okay, one more important thing. I would really want somebody good looking. Like, akisimama, people should not be like, why did she have to choose him?
Nauliza kama unaweza taka pia kuwa Mwislamu kama wewe ama baki kuwa na
Like,
No, it's not necessarily.
Ukristo wake.
That's what I said. The most important thing, I respect boundaries. What I've set for myself, as long as I respect, yes, I'm open to it.
Kwa hivyo akae strong mpaka ndoa.
Yes, he should be strong. I mean, that's what I'm looking for, for somebody to have mutual understanding with me.
Oh. Ladies and gentlemen, he was here last week, and of course, he's back again, our celebrity host. Of course, a content creator, a YouTuber, and of course, a top stand-up comedian as well, ladies and gentlemen. A man from the jungle. Let's appreciate
Tumbili!
Hey!
Mzee, umevaa nguo za last week.
Bro, umerudia nguo.
Umerudia nguo.
We, mtulie bana, mtulie, mtulie. Watajuaje ni zangu?
Hapana bro, hapana.
We, watajuaje ni zangu?
Kwanza amekelea jacket juu ndo tusigundue. Hadi ile. Hii ni ya last week.
Ni ya last week, yes, but ni zangu. Costume zangu za kuja Mr. Right, mtulie. Hizi ni costume za Mr. Right.
Bro, enda ukae ndo wasinotice.
We, ngoja kwanza. Nimeona mko na muhindi hapa.
We, hapana. Hii ni close.
We, naweza kuwa type yake?
No, we sita, we ni blood type. Nargis, you said you want a respectful man. A man who repeats clothes is not respectful. All right, ladies and gentlemen, are you ready for the show, girls?
Yeah.
Girls, are you ready?
Yeah.
All right, so let's bring in the first suspect.
Mr. Right.
Yes. Ladies and gentlemen, Amani Makofi.
Yeah.
Makofi, makofi, makofi.
Wanangangamuso Tanga, Msian Tol Manyanga, Bakpa Jim nende misuli, kandi kienyeji, abakana bosi banyenyanga, abakana bosi bainyanja, abakana bosi sibakonanga bambaranga. Jia, Muluya wa Bunyore hapa.
Unasema hii episode inaenda kukua fupi.
Eh?
Hicho ni Kiluya.
Bro. Say hello to the ladies. Salimia warembo.
Hi.
Hi.
Mnataka niwasalimie kwa mkono ama? Eh? Hamtaki kushika mkono wangu? Hamtaki Muluya?
Wewe ni Mluya.
Unatoa hivi. Salimiana huko na huko.
Hi. Hi ladies.
Hi.
Yeah, my name is Elisha, aka Mluya wa Bunyore. Elisha Injili.
Ofu, kuja tuvumilie tu.
Aka Mluya wa Bunyore.
Kuja tuvumilie.
Ofweneke ako embarrassed, anko yake amempata leo kwa ofisi. Huyo ni anko ya Ofweneke.
Mimi nasikia ni kama macho yananiuma bro.
Ofweneke anko amekuja kwa ofisi leo. Alikuambia umpelekee mtaa ukakataa, sasa amejikujia.
Mwasi. Uko sawa?
Yes, niko sawa, niko sawa.
Let me just ask. Ulikuwa unaenda comedy show?
Are you a comedian?
Ama were you going to be a clown somewhere?
Yeah, mimi ni musician, mimi ni content creator, mimi ni comedian.
I've not heard a clown.
Umekuja kutafuta msichana. Umekuja kutafuta girlfriend.
Pia nimekuja nimekuja kutafuta mtu.
Akina hiyo parazo.
Mumuache, anakaa sponsor.
Sponsor wa hivi, maybe wako.
Hapana, huyu ni sponsor.
Wako wanakaanga hivi.
Jango.
Hawa ndo masponyo mnataka.
Huyu ni kababa, hebu muache.
Hebu ngoja, unajua alisema yeye ni comedian.
Wewe na utoto viatu.
Wacha tuone profile kama amechange outfit.
Guys.
Ofu, why are you?
Ofweneke is feeling embarrassed.
I can't even tell what's going on.
Feeling embarrassed with 1,000 others.
Yeye ni Mluya.
Ameibisha Ofu.
Tayari anatuaibisha tu.
Aki ameibisha Ofu.
Anawaibisha na nini? It could be a costume. Anawaibisha na nini? It's a costume. It's not too much.
He has my tribal stick. He has my tribal stick and I love it.
We had a SpongeBob. Ladies, ladies, ladies.
He has my tribal stick and I love it.
Listen. We had a SpongeBob. He came in costume. Okay? He says he's a comedian among other things. Maybe I don't think this is how he dresses every single day. Amedress kuja kurepresent vile anafanya. So what's the problem? Give him a chance.
Ama aseme net worth yake mademu atamrudia. Net worth.
Haiwezi saidia.
No, hakuwa anakuja comedy. Alikuwa anakuja kutafuta msichana.
Nimekuja kutafuta msichana. Kwa hizo zingine nimeweka kando.
Tuvumilie tu tuendelee.
Sawa sawa.
Ofu, tuendelee.
I know you're ashamed.
Hiyo trouser ni ndogo.
On behalf of us.
I feel you.
Uzuri.
Reserve your comments.
Nataka uangalie around.
Hiyo longi ni mbichi.
Acha wivu, acha wivu.
Haya. So Elisha.
Yes.
Nataka uangalie around kwa hao wasichana.
Uangalie mwenye unapenda.
Angalia mwenye unataka. Na ukishaona mwenye unataka, Usimwangalie direct kwa uso na usifanye any kind of symbol.
ukuje uniambie kwa masikio. Usiweke mic kwa mdomo, weka chini.
Nisikule mic.
Si ukali.
Alafu ukuja umonje rispa kwa masikio.
Tutakungoja hapa. Chukua dakika ngapi?
Naangalia uso ama pia na nyuma.
Chochote yenye unataka.
Sawa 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 sawa.
Uko wapi babe? Usiku ni yetu, love ianze sasa.
Hey, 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 msinichanganye bana.
Choice ni yangu, say yangu. Say hello to Mr. Right.
Wewe indumba hakuna.
Hey, omwami wangu hakuna time bwana.
Haraka haraka bro.
Maybe ni yeye, roho inasema hii si mchezo na tapenzi ya kuitema. Chance ni moja, usijifiche, ukishochosha
Tembea kwa haraka. Haya, angalia kwa huku pia.
Hi.
Uko wapi babe? Usiku ni yetu, love ianze sasa.
Angalia haraka.
Ni moyo wangu, choice ni yangu, say hello. Say hello to Mr. Mr. Mr.
Ushaona jina? Ushaona jina mwenye unataka?
Nyuma imemchanganya, akumbuki majina.
Hey, warembo wananichanganya ba. Unajua mimi nimetoka ushago ba.
Ofisi nilikwambia.
Haya.
Mtakako nani? Unatakako nani? Unatakako nani?
Mzee hanohole wangu ah. Profile number 1.
Mimi naitwa Elisha Injili aka Mluya wa Bunyore. Kwetu ni huko Luanda. Kuna 32 years. Mimi niko into bodaboda business. Nimeandika wase kadhaa but napanga ku upgrade niende kwa taxi. Mtu anakupenda kwa shida na raha, hiyo ndio love. Whether mambo iko sawa ama mambo iko mbaya, mtu anasimama na hiyo ndio love. Nilipatana na demu nikiwa church, mimi nilikuwa nimeokoka, gospel artist. Nikapatana na mdemu wa dunia, so tukapendana, akaniwin kutoka church mpaka kwa dunia. So nikaanza kutumia madre, nika lose focus, nikapoteza network mpaka nikaenda rehab. So rehab nimefunzwa nini nini hadi nimeacha madre. Mihadarati ni mingi, pombe, bangi, nishavuta bangi sana, tumia hata zile za kudunga, hizo zote nishaacha. Kwangu mi na prefer older girls. Nishaijaribu kudate hawa young girls but akili yangu na yao haikuwa inapatana, so sahii na prefer older women.
All right, so girls, lights on. Nargis. All right. So if you like the man, Elisha, you maintain your lights. If you don't like him, switch off your lights. Mom, before you say anything, Tahira.
Tahira, switch off the lights. Tahira, switch off.
I don't trust you.
Tahira.
No, I feel... No,
Tahira.
Wachana na mtoto.
Thank you.
Anataka wa baba.
Wacha iko on, mom. Wacha tusikie.
Mtoto anapenda wa baba.
Why? I don't trust you. Why?
No, I want to understand him. He's
What is there not to understand?
Understand nini hapo?
I want to try and understand.
Try what? Well, you're young.
Understand
mama, ni nini?
Unataka relationship ya mshtuko.
Ni nini hujaelewa?
Ni nini hujaelewa?
Nitakuwa na suspense. Nitakuanga nina
Unashtuka. Ukishtuka hivi kuku imefika. Ukishtuka ng'ombe.
He is an open book.
Hivyo.
Umaisikia relationship inakuweka on toes. Yani uko tu zile za anything can happen. My God.
I think he is an open book.
Eh?
Yeah, see it, you need to understand him. And the fact that huyu kijana, okay, the fact that Mr. Right here alibebewa akili na demu yake, akaanza kukunywa pombe, is a turn off.
Wewe ndio unafaa kuwa say kwa relationship. What do you mean a lady? What do you mean a lady anakuambia toka kanisa tukakunywa pombe and you're just following?
Niko na swali. I have a question of who. Umesema siko ubaya, umesema ulikuwa uko sure ili
Imerudi. Uko sure imerudi? Ni kama imerudi.
Sasa niko sawa.
Walai.
Uko sure?
Haijarudi.
Juu nikiangalia
Chide, oh, Chide, your light is on.
Yeah.
Sha sha sha.
Anapenda colors.
Anapenda hizo.
From Luanda to Abuja. Ah. Now, this is the thing. What he's saying is, he was a church person. Then I met a girl. That girl was a drunkard. He used to smoke Igbo, all those things.
He drank a lot. Now he becomes
so the girl took him away from the church. So he even went
crazy, cuckoo.
Cuckoo.
Can I make a comment?
Yeah.
First of all, I love your outfit. You see that thing?
Yeah. You love such.
Hapo sawa, hapo sawa.
You love that outfit.
Listen.
Nigerian look. No, you love those outfits.
This stick is my country signature. I'm an Igbo girl. So when we see this, we respect them.
You like
It's a form of greeting. Hold it. Like this.
Hiyo ni prop.
Yeah. Oble, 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 oble.
Amependa stick.
Akona mwenyewe.
And you are giving back in the 90s. Your outfit is giving.
I bless you. I bless you.
Hey.
Hey.
Minister
of Enjoyment.
Odogu piam piam piam.
I'm the Oga.
Me, I feel like
Chide like him, but I like this.
Hey.
Shh. All right, all right. You know, I saw him, then I saw the late Sam Loco Efe.
Exactly.
Ah, give me a five. I told you this one. Now, correct that it work. Ah, make I say one thing for this place. So, aye. Hey. DJ Sadiq.
Sha, no comment.
Yeah, I have a comment. Hii trouser yake yenye amevaa, I hope atapata relationship tight kama hiyo hapo West.
Rispa.
Eh?
Na pia viatu apanguze. Sijui ni nini shida.
Viatu hata hazina shida.
It's a costume, people.
Outfit
yenyewe
Nguo ni ndogo, haimtoshei.
Don't judge. Wait for second profile.
Haimtoshei.
Wait for second profile. Wait for second profile. Don't judge.
Chidera, you know what?
Okay, guys,
Judge a book by its cover.
Guys, you two have started. You've started.
Chidera.
You won't try my patience for this show.
No, it's true of Ofweneke.
Chidera, you see this man?
Please don't interfere.
Long time ago, you used to be Nigerian man. What happened?
Huh?
So ulikuwa Mnaija kitambo.
Let's focus on important things.
No. Guys, Nigeria.
Siku hizi ni Jaduko Kakamega.
One day, unakumbuka?
Sadiq.
Yes, sir.
Sadiq.
Yes, sir.
Tuko Waluya watatu hapa. Mimi, wewe, Rispa.
Alikuwa na build career.
Wanne.
Wanne.
Na anko.
Na anko.
As per now tuko Waluya watatu. Tufanyeje? Kwa sababu ndio hii mbele ya dunia mzima. Tutajificha wapi kama Waluya?
Mimi naona labda profile ya pili itamredeem.
Haya. Second profile.
Nikipata mdema ako na kila kitu na nafanya kwa club, bora tu asinicheat, kuwe na mpaka na ajue ni mimi, ajue ako na mzee. Kimwili, sipendi matako sana, mi napenda akili, mtu anajielewa, mtu ako focused, mtu mnaweza reason na yeye. Tena natafuta angekuwa mnyama, angekuwa antelope, eschusu. Hiyo eschusu inakuanga humble, inakula tu nyasi yake polepole. Nikipata mpenzi wangu ana flirt na best yangu, siwezi mpiga juu unajua kitu kama ni yako ni yako. Haifai mpigane juu ya mapenzi, juu mtu amecheat. Mkiamua ni mapenzi ni ndoa ama ni nini, kunakuwa na mpaka. Kitu mpenzi wangu hawezi fanya ni kufanya vitu bila kuniambia me as the husband. Nafaa akitaka kufanya kitu lazima aniambie. Kama ako na plans ama kwenda mahali ananiambia in advance. Maisha yangu naweza ilinganisha na wimbo ile ya Born to Suffer. Kwa hii dunia lazima tujitume, tuteseke ndio baadaye ukuje usimame.
Hakuna kitu kuja rahisi, lazima uteseke.
Yo, babe.
Ladies, bado hata tujawauliza.
Chidera, what has made you change your mind? You cannot understand anything.
Let me explain. Let me justify myself.
Okay.
First, he wants a wife, and I'm not ready to settle down.
So why are you here if you're not ready to settle down?
Wait, now, like settle down into my. You see, first, you cannot just jump into marriage like that. For me, it's a whole tradition. In my mom's culture, it's a whole tradition. You cannot just jump like that.
But see, this one you are sure that everything will be tight.
Yeah.
And again, he said he doesn't like me. I do. Once.
You have killed me off.
Did she just admit she does banger?
Once in a blue moon. Let me justify myself now.
You do banger?
No, not banger, oh, mama. No, now. Just That one that's.
okay.
It's okay. It's okay. It's okay.
Okay.
It's okay.
You know, this is the thing, eh? First impression matters, and clearly we have seen this over and over and over again. I know this guy doesn't dress like this every single day. This is a character. He is actually putting on a costume. I wish he had come here with official clothes. And then his profile, as he explains what he does, he's in his costume. I think he would have gotten a chance.
Eda has something to say.
This guy, ndio, first of all, let me say ni msee wa kwanza naona anakaa tu vile anakaa kwa screen. So ni mtu mreal, ni msee mreal.
Don't fake life.
Yeah?
I don't fake life.
Kwani uko na nguo moja?
Alafu outfit I think vile mama amesema ni ya muonekano tu ya kuchanganya wasichana, cause kuna shenga amebonga pale, ukipata mtu amevaa hivi, Mluya anatumia madre, the word madre, huyo ni mtu mjanja nyuma ya tent. So the guy kuna vile anawabeba tu ufalamu. Huu si yeye, huu si yeye.
Hata ukisikiza vile anasema ni mdeep sana. Ni nguo tu ndo imetuletea drama.
Nargis, Is he not a man good enough for you?
Yes.
He's respectful.
No. As I said, I would want somebody to look good next to me. So I'm sorry.
But
The way it goes, yes, first impression matters. He would have just come dressed more classier, and then we have a whole lifetime to talk about what he's doing.
Because you don't come here dressed.
Elisha,
his outfit necessary. It shouldn't be that the outfit at the first time. It wasn't necessary.
Elisha, kuna nguo zingine?
Uko na nguo zingine?
Of course akona nguo zingine.
He would have come dressed more classier.
Aya. So Elisha,
mpeni chance aende abadilishe tumuone.
We unaweza oa ama kudate Muislamu?
Yeah, naweza.
Unaweza?
Yeah.
Kwa hivyo wewe religion si issue.
Religion kwangu si issue. Juu hata nikisema nioe, mimi ni Mkristo, nikisema nioe Mkristo alafu tusumbuane, labda nimepata Muislamu ndio tunaingiana.
I like that open-mindedness. I like that. I like that. All right, who was the dream girl?
So the dream girl was Eda.
Mluya, na uko traumatized. Mluya. Alitraumatiziwa na Waluya huyo. Na mnamletea Mluya mpende.
I'm allergic to Luya man, but I can compromise.
Ati you are what?
For the likes of like Ofu and Sadiq, I can compromise.
Oh, really?
Following the articulacy, The grooming.
Ofu.
But no, you see, have you seen my English? Like in a flow, Baba.
Wewe wacha tuongee kidogo.
The microphone. My English in a flow. Common Kiswahili, you can't represent yourself. Utamapenda watu wako na nyash. Hii ni nyash, baby boy. Hii ni nyash. Unataka akili. Umejua mimi niko na akili. Hii ni nyash. Umesema hutaki watu wako na nyash. How come I'm your dream girl? No, I feel so embarrassed.
Alisema kwa video hapendi.
I feel so disappointed.
Aya.
Eda, huyu tumbukie mbukinya arudi Luanda ama?
Ama achukue Shidera.
Yeah.
Eh?
Oh my goodness, guys, I cannot handle this. Omwami. Basi.